Kwa hivyo mtazamaji, unapoona moja kwa moja hapa, mbele yenu ni wana modern dance. Kwa hivyo tunatarajia kwenda moja hewani moja kwa moja, ndio tuweze kuwapea wana Kenya ama wananchi wa Kenya habari hii ambayo tunayo hapa shule ya Magulamu ama shule ya wavulana ya Kitui. Nazungumza hivi tukigoja mwanahabari pale mtaalamu ambaye ana tajriba ya kufanya haya mambo atuweze ama aweze kutupeleka moja kwa moja hadi runinga ya NTV. Kama sijakujuza mtu mzima pale kwenye nyumba, ni kwamba kituo hiki kilianzishwa mwaka wa 1999, hiki kituo cha NTV kama sijakosea, na wengine ambao ni watangazaji maarufu wakiwemo Frida Mwaka. Wale ambao wanajua Frida Mwaka ni mmoja wao katika kile kikundi cha NTV. Na nikwambie kwamba Frida Mwaka kwanza alisherehekea kwamba yeye ndiye alikuwa Swahili News Anchor. And then wengine ambao ni maarufu pia wanaitwa kina Lofty Matambo ambaye alikuwa ameondokea pale KTN kwenye mawasilisho ya Jumapili ambayo alikuwa ya Radio Maisha. Sasa hivi yupo katika kituo cha NTV. Wale ambao ni wapenzi pia wa NTV kama mimi wanajua watangazaji wake maarufu. Na sijasikia mtu mmoja mzima kwenye nyumba hapa. Sijui kama mmesikia shehe mmoja hapa anaitwa Nuhu Bakari. Sijui mmemwona kwenye TV. Sijui sijasikia kelele yake. Mtu mzima kwenye nyumba. Aha. Hebu nikupe mtu mzima. Hebu fikiria wewe mtu umekuwa ukimwona kwenye runinga. Kisha leo yuaja kukusalimia, kisha wewe umenyamaza tu. Hebu nisikie kelele ya Nuhu Bakari hapo. Aha. Tafadhali Nuhu Bakari sema hi.
Sio wasaa wangu, lakini nasema waadhama wanafunzi, hamjambo. Kwa bahati nzuri tu naitwa Al-Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Ni fahari kubwa kuja kwenye shule hii ya kitaifa, na nina imani kwamba tutajifunza mengi baada ya muda mchache ujao, sio? Wasiwase, wasiwasea, wasiwase, wasiwasea. Haya, baadaye.
Asante sana. Huyo anaondoka hewani moja kwa moja anaitwa Nuhu Zubeda Bakari. Asante Zubeid, sorry. Matamshi nakwambia si mdomo changu, tafadhali wakati mwingine. Zuberi, kunradhi. Unajua hichi Kiswahili kimetoka pale pwani kisha kimepanda huku kwenye bara. Sisi watoka bara ndio tunaanza kukimanya. Tafadhali tupe muda tukimanye, sawa sawa. Ehe. Au sio? Nyinyi sio watoka bara? Wale ambao ni wa pale mwambao wa pwani ambao mlikuwa mnazungumza. Unajua tunaambiwa Kiswahili kwamba Kiswahili ni kimesanifishwa kabla tukijue. Kilikuwa Kimtang'ata, Kisiu, Kipemba, ndio tukaja sasa tukajua Kiswahili. Sawa sawa. Tunaendelea kuwasiliana moja kwa moja na yule mwanahabari pale tusikie. Ninapozungumza hivi natarajia tuende baadhi ya vipindi maarufu kwenye runinga ya NTV ni mojawapo ya Weekend Edition, wale ambao wanapenda NTV World Talk, wale ambao wanatemba ama wanapenda NTV Weekend Edition. Sawa, sande, nimpe huyu shehe hapa hiki kipaza sauti aweze kuwaelekeza. Asante sana, karibu.
Mwalimu mkuu, wastahiki walimu na waheshimiwa wanafunzi, hamjambo. Jina langu ni Steve Musamali, mhariri wa Taifa Leo. Sijaja hapa kuzungumzia Taifa Leo kwa sasa, natoa maelekezo mafupi. Wasilisho la hao mabingwa ndilo litakalokuwa katenreza. Kwa hivyo wimbo wao wanaopenda huo utaanza kuchezwa, wao wataendelea kudance.
Alafu kisha watasubiri ishara kutoka kwake, na naamini kwamba DJ pia atakuwa makini, eh? Ukiona ishara basi tutanyonga huo wimbo pamoja na densi, eh? Alafu mahojiano yataanza, eh? Tutaanza na mwalimu mkuu, alafu tutakuwa na HOD languages, mwalimu wa Kiswahili, alafu tutakuwa na mwanafunzi mmoja, sawa, eh? Akihitimisha mahojiano atakwambia habari hizi zimewajieni mbashara kutoka katika shule ya upili ya. Ukiona ananyanyua mic na kuelekeza kwenu, ni zamu yenu ya kusema nini? Basi nimewapa Mwakenya, sivyo? Tuko vizuri, eh? Haya basi. Nuhu anasema kidogo hicho kibwagizo kimenyong'onyea. Kwa hivyo anapendekeza kwamba mtanyanyuka nyote alafu mpaze sauti kabisa. Kwa hivyo hebu tufanye hayo majaribio. Aha. Kwa hivyo habari hizi zinawajieni mbashara kutoka katika shule ya kitaifa ya Magulamu ya Safi, safi.
Asante sana.
Okay. Wow.
Mambo hapa yamechacha kabisa.
Ha ha ha.
Umeweza kuwasili, labda simama hapa, umeweza kuwasili katika shule yako, labda una manufaa gani kwa wanafunzi na pia walimu?
Thank you very much for this moment. My name is Bernard Mutua, the Chief Principal, Kitui School. We are quite grateful to the Nation Media Group for this moment, for this program. We are a great institution. One of the things that we were lacking was actually this. And we believe that now that the program is here with us, we continue being a great institution. Now, through this program, we hope and we look forward to being great in the sense that our learners in such a long time will be able to receive newspapers in plenty. We've been buying like 5 newspapers in a day. Now there shall be over 20 of them. So every student will get an opportunity to get A copy at least in a day. Once they get these copies, the expectation is that they will not only read the happenings in Kenya, they'll be able to read what happens in the whole world, and by so doing, become too exposed. Something else very important that I must tell our learners is that through this program, we've got in the newspaper, Nation newspaper, an excerpt there that has got questions, revision questions that you need, and I'm urging you to go into them every Monday, every Tuesday, go through them. By so doing, you become smarter than you've been, because those questions are set by real experts. And then lastly, and most importantly, our students through this program in the newspaper are every week essays competitions, essay competitions. I want to urge you to get down to them, read the topics there, respond to them. Once you write a very good essay, they'll be subjected to competitions. Winners will get awards, I'm told. They will be rewarded handsomely. It's 5,000 shillings for you, the individual student. So imagine every other time. I don't know whether it's every week or every month. And then you participate, you win 5,000 shillings. Another time, 5,000 shillings. You become rich when you are still very young. And the school also stands to benefit. Your teachers also stand to benefit. So students, let us embrace this program wholeheartedly. We are so grateful.
Asante sana mtazamaji. Pia tunao walimu wa lugha katika shule hii ambao tutazungumza na wao kuhusiana na labda jinsia gani mradi huu utawasaidia katika ukufunzi wenu na wanafunzi hapa shuleni. Naam, anza kwa majina.
Jina langu ni Bikitonga, mwalimu wa Kiswahili mwenye tajriba pana katika ufunzaji wa lugha ya Kiswahili. Jarida hili litatusaidia sana na limekuwa likitusaidia hasa katika makala maalum ambayo husawiriwa pale katika jarida hili. Tuna uandishi wa insha ambapo katika jarida hili tuna maelekezo pale ambapo wanafunzi wanapata kutoka kwa watahini wakuu kuhusu utaratibu na utahini wa insha. Kwa mfano, tuna barua kwa mhariri, tuna tahariri pale. Basi kupitia kwa jarida hili wanafunzi wameweza kuwa na faidi, na tunaamini basi kwamba wataendelea kufaidi zaidi kutokana na jarida hili ama hili gazeti la Taifa Leo. Aidha pale kuna makala maalum kuhusu mbinu za kimtindo katika fasihi andishi, ambapo pale tunazungumzia vitabu teule kama vile Mapambazuko ya Machweo, tunaguza jadi, na pia tunaweza kuweza kuona kuna mbinu za uandishi ambazo pia pale tuna umuhimu wa wahusika katika hizi vitabu teule, ambapo pale mwanafunzi anatakiwa kufahamu anapoulizwa swali hili la umuhimu wa mhusika fulani, anatakiwa kujibu swali namna gani. Kwa hivyo hili gazeti limekuwa na utajiri mwingi, limekuwa na ukwasi mwingi katika shule hii, na ndio maana tumeweza kuwa na matokeo mazuri sana katika mitihani ya kitaifa.
Naam, tunaye mwalimu wa mwisho ambaye tutazungumza naye wa lugha ya Kimombo. Labda ukitueleza kwamba kuna ile magazine, labda tueleze labda limewasaidia vipi kuwakuza wanafunzi katika shule hii.
Shasha, my name is John Cavele. I'm a teacher of English, and we really want to thank the administration for getting us to this program. Indeed, the Nation Media Group is a good partner. We've been able to look at so many factors. English is a skill-based lesson, I mean subject, and therefore we get so much from English. We have had a lot of reviews done for the set books and also poetry. Like I've seen, there's a lot of stuff done on certain song, and it's a good thing for the school. I think the boys and the students all over the country are going to benefit immensely from this, and it's going to be wonderful. Actually, remember that English, my advice to all the students is that English is a backbone, so we've got to look at it very keenly, and from that you're going to become better people, better students, better speakers, better writers, and everything good. Thank you very much.
Mwisho kabisa tuzungumze na mwanafunzi kutoka shule hii ya Kitui atueleze labda manufaa yake kutokana na ukufunzi wa magazeti shuleni, labda ni yapi?
Naam, jina langu ni Benjamin Kilonzi, mimi ndiye naibu wa kiranja mkuu katika shule hii, na ningesema kuwa magazeti haya yametusaidia sana sana katika kuandika insha, kwani unapata kuwa Aghalabu huwa tunapata insha kutoka au maswala yanayoibuliwa katika magazeti haya hutusaidia katika kuandika insha, kwani unapata kuwa maswala haya ndio swali linalokuja katika mtihani ya kitaifa na hata mtihani ya huku ndani, na hivyo unapata kuwa matokeo yetu yameboreshwa mwishoni.
Naam, asante sana. Kutoka hapa katika shule hii ambapo tumekuwa tukizungumza mwalimu mkuu na pia wanafunzi kutoka shule hii kuelewa namna gani magazeti yameweza kuwasaidia katika ufunzi na pia katika usomi wao. Na labda la mwisho kabisa sina la ziada ila kutoka hapa shule ya kaunti ya Kitui, kwako.
Moja kwa moja naomba kumuita
Na nasema acha wanafunzi waendelee kidogo, alafu turudi tena.
Dominic Nzilo kuja.
Sasa wanakuja kuniambia ati tuendelee mwisho. Ndio nikuja kusema ati sasa tuendelee ni waoje au wengine pia ndio nani ndio
Nimefahamishwa na Lofty kwamba wana some luxury of time kiasi, eh? Kwa hivyo naomba kundi lolote moja lije jukwani kutumbuiza, watakuwa recorded pia, alafu tutakuwa na mahojiano tena ya ziada ya kuhitimisha kwa sababu bado tuko live. Kwa hivyo kundi lolote ambalo lingependa kuonekana kwenye runinga likuja, ambalo liko tayari likuja jukwani.
Safi, naomba kuomba mtu mmoja hapa aje atupee shairi moja maarufu Unadhifu. Justus.
Kutoka shule ya kitaifa ya Kitui, kasimama mbele yenu Justus Okindo kuwakariria shairi lenye mada unadhifu. Karibuni. Usafi uliotimia ni wa kivazi nadhifu, tena uwe wanukia mafuta yenye harufu. Ukipita kwenye njia na watu wakikusifu, wapambo ni unadhifu, lakini utimilie. Kivazi safi valia, wala usifanye hofu, na viatu kujivia, uvae kikamilifu. Kila vazi la sheria ndilo kwako aminifu. Wapambo ni unadhifu, lakini utimilie. Usafi uwe kamili, nazidi kukuarifu. Unadhifu ni wa mwili, usiwe mtu mchafu.
Uwe kiumbe wa kweli, tena mtu mwadilifu. Wapambo ni unadhifu, lakini utimilie. Usafi kwa mahuluki ndilo jambo maarufu. Meno piga mswaki, usione takilifu. Kanwa liwe halinuki kama harufu ya mfu. Wapambo ni unadhifu, lakini utimilie. Vizuri ukijiweka, hiyo ndiyo yako kufu. Usafi kukamilika, huwa mtu ashirafu. Kisha huwa msifika, ukahepa udhaifu. Wapambo ni unadhifu, lakini utimilie. Fanya usafi yakini, usio na upungufu. Unadhifu wenye shani, aupendao latifu. Ni usafi wa moyoni, unadhifu mtukufu. Wapambo ni unadhifu, lakini utimilie. Na hapa nilipofika, zatosha hizi sufufu. Kwani likiongezeka, shairi likiwa refu, ladha itaharibika na utunzi uwe dufu. Wapambo ni unadhifu, lakini utimilie. Swadakta.
Oh. Nipite. Ni nani? Ni kuintroduce kama nani? Naam, mtazamaji, tumerejea tena uwanjani katika shule ya upili ya wavulana ya Kitui, na ambapo tutakuwa tunazungumza na wahariri wa Nation Media Group pamoja na magwiji wa lugha. Moja kwa moja tuzungumze na Cynthia, tueleze labda umeweza kufika katika shule hii, labda haya ni mambo gani kutoka katika Nation Media Group?
Thank you very much. I'm just going to speak in English because Newspapers in Education has two languages, that is English and Kiswahili. The reason we are here in this school today is because we have brought them a program called Newspapers in Education. Basically, it equips the learner with current affairs, and also it builds reading culture across schools. For sure, we have determined in time that a student who reads the newspaper is way ahead of others who do not read the newspaper. And we pride ourselves in having informed students. When our students go to competitions such as debate competitions, science fairs and such, they are doing so from an informed point. And that is what we're here today. We're here to empower these learners with information and make sure that it is flowing so up to the end of the academic year. Any school that joins Newspapers in Education program gets a myriad of newspapers. They get that the whole term or the whole year according to how they have subscribed. And I would like to urge other principals and other teachers out there as well that this is a program for you. It's time to join this program so that you can also as well benefit. Thank you very much.
Naam, asante sana. Pia tuzungumze na mhariri katika gazeti la Taifa Leo. Labda ukianza kwa kujiintroduce, tuanzishe. Labda mko hapa katika shule ya Kitui ya wavulana, kuna nini?
Ni kweli kwamba leo hii mbawa za mradi wa Newspapers in Education umetuwezesha kutua katika shule hii ya Magulamu wa shule tajika kabisa ya Kitui, ambapo tumekuja huku kuhamasisha wanafunzi pamoja na walimu kuhusiana na matumizi ya gazeti letu la Taifa Leo kama wenzo wa kufunzia, kwa sababu kimsingi kwa kweli yapo matini mengi katika gazeti letu ambalo limesheheni mambo ambayo yanawafaa wanafunzi kama vile kuanzia uandishi wa insha. Pia tuna uchambuzi wa vitabu teule vya fasihi, iwe ni tamthilia, riwaya, fasihi simulizi. Tunafanya pia uchambuzi wa tamthilia na ushairi, na pia kutoa vidokezo kuhusiana na uandishi bora wa insha kama njia mojawapo tu ya kuwaandaa wanafunzi kwa mtihani wa kitaifa. Naam.
Labda wanafunzi kutoka shule hii watafaidika vipi kutokana na mradi huu?
Katika kujisajilisha katika mradi huu, bila shaka tunatarajia kwamba matokeo katika masomo ya lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza, yataimarika kwa sababu tumefanya hivyo katika shule nyingi katika pembe mbalimbali za nchi ya Kenya, na utafiti wetu umeonyesha kwamba kila shule ambayo imeingia katika mradi wetu imekuwa ikifanya vizuri sana katika masomo ya lugha. Kwa hivyo bila shaka shule ya wavulana ya Kitui haifai kuachwa nje.
Naam, mwisho kabisa tuungane naye gwiji wa Luka, kunradhi, gwiji wa lugha Bwana Bakari yunasi hapa katika shule hii ya upili ya Kitui. Labda umewasili katika shule hii, una nini kwa wanafunzi wa Kitui?
Muhimu na bora zaidi ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha wanafunzi kwa kuwapatia picha na Na taswira kamilifu kuhusu umuhimu wa makuzi ya lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza. Maanake hizi ndizo nyenzo kuu wanazozitumia darasani katika kujibu maswali kwenye mitihani yao mbalimbali. Kadhalika wafahamu kwamba lugha inaweza kukupeleka mbali, maanake unaweza kwenda ukakutana na watu wakubwa sana ulimwenguni kwa kutumia lugha. Zipo sanaa zinazoleta faida kubwa katika lugha ukizizingatia. Kwa hivyo umuhimu ni kwamba wanafunzi wanapofunzwa na walimu wao darasani au kusoma magazeti yetu ambayo yana mradi huu wa NIE, wahakikishe kwamba wanayazingatia kwa undani ili kupata faida baadaye katika maisha yao ya kesho. Manake lugha ni silaha kubwa. Kadhalika, zaidi na ziada ya vile wanavyovisoma darasani, wajue vipaji na vipawa walivyonavyo ni chombo cha kuwapeleka mbali ulimwenguni. Tumewaona hapa waimbaji, tumewaona wavinaji kwa maana ya dancers, tumeona hapa washairi kwa maana kwamba ya poets. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba hivi vitu ni chenzo cha kuhakikishia kwamba ulimwengu unajifungulia uwanja mkubwa kwao. Kwa hivyo wanafunzi pia wanafaa watie jitihada na bidii kwamba kutumia lugha na talanta walizonazo wanaweza kupata hela na fulusi katika maisha yao ya kesho, na pia wanaweza kufungua mbawa za ulimwengu katika maisha yao. Naam.
Naam, asante sana mtazamaji kutoka hapa shule ya wavulana ya Kitui, tuweze kupata burudani la mwisho kabisa kutoka kundi la vijana katika shule hii. Naam.
Barabara kabisa, aliye mbele yenu pale anaomba kuwasilisha spoken word. Tumsikize anatuambia nini huyu mzee mzima kwenye nyumba. Tafadhali, wakati ni wako, chukua jukwaa. Asante.
In front of you is Dominic Silu, a boy from the Kitui School, ready to present you with a spoken word titled Nilipenda Maria na pia life ukaniharibia. Mi si Msomali banaweza soma hali, si form for liver banajua pombe waribu form ya liver na Eva. Maboys wanapiga bincha like refa kwa dimba, kikaa mistari hot na left na mimba, bali kupigia binja baadaye takuka kaa ninja, afa kuchekelee. You are a fool ulifolingi na full nigga. Yudhani kuna ma aliens jingo migeuka vegetarians, street talkers kucheza mitaa kusumbua pedestrians. Joto drunks tuinwane as Africans, ama time una use jo limit kama Algerians. Hadi ka uko short jo panda gazi ndo new point. Uja dose mbwa malaria but una lie I can sleep without you Valeria. Next day shaka sleep over mna smoke mindset wa interior. Life si fair, fanya ujinga no one takurumia. So swali ni utachange ama utagoja kusafa juu ya tabia. Nilipenda Maria na bia, life wakaniharibia. Niliwa call my dear, wakanimez venye sigefidia. Class no quarter point juu tuwe kufikiria. Every night sneaking pubs nikitafuta huyo bia. Kumbe tu my graveyard alinilead bila kuniambia. Life si fair, fanya ujinga no one takurumia. But I'm sure consequences uzatisuffer, not one takurumia. True friendship ni riaka competition fair. Yes, success ni migrab strongly but na mabeshti few. Why more time wengi si wa true. Watakupain Ukraine in vain, no help watapass through. But always remember that more ways you grab in success. So always try. Shabash.
Collins, wakati ni wako uweze kututumbuiza. Tusikie mtaalamu wa chombo hichi akitutumbuiza 1 2 3. Tusikie huyu ametuandalia vipi wimbo mmoja ambao umekuwa maarufu mtandaoni, unaitwa Baby Calm Down. Calm.